Sasa anapotoka Sasha anaenda kwa baba, lazima anakutana na mama mwingine. Lakini kipindi cha nyuma yule mama kinaonekana kama kidogo mlikuwa na mgogoro. Yaani kuna vitu nafikiri kama unavyosema kwenye moyo ulikuwa bado hujavikubali. Kwa sasa hivi umewezaje sasa kumwachia Sasha?
Kwanza hapo turudi nyuma. Mimi sijawahi kuwa na shida na yule mama. Mimi na shida na mtu ninayempenda. Mimi yule mama hajawahi kunisumbua hata kidogo. Sijawahi kumfikiria kwa ubaya hata kidogo, ndio maana mwanangu huwa anaenda. Lakini yule mama kitu asichokijua huwa ananichokonoa kwenye mambo ya chini kwa chini. Unajua anakuaga na peji na marafiki, kwa sababu haiwezekani upige picha na mwanangu nikute kwenye udaku na chambo. Nani kairusha? Umenielewa? Haiwezekani atoke mtu ananichamba alafu kwa sababu yako. Wewe ni nani? She's not a star. She's not even close to be a star. Hafanyi chochote, hafanyi entertainment ya aina yote. Who she is? Umeshanielewa? Kuna wake wakina Professor Jay, wake wakina Mwana FA, wake wakina AY, wasanii ambao wana millions of followers. Lakini hujawahi kuona na huo ujinga ujinga. Lakini ukifuatilia yeye mume wake hata hana 500K, lakini unakuta ana fan page za na chambwa chambwa tu mimi, umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo yani anavifanya chini kwa chini. Unajua ni Mzaramo, sijui nimesikia kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nikisasa sema kwa sababu najulikana basi inakuwa kubwa. Lakini kwa sababu yeye hajulikani anaonekana she is very innocent. Na mimi siwezi kukubali mtu anifukunywe, unaona? So I've never have any problem with her ever, and haitakuja kukaa itokee kabisa na shida naye. Shida gani? Baba Sasha ni mwanaume, asingeweza kukaa single for the rest of his life. Na kipindi cha nyuma nishawahi kuombaga nikutane na yule mama. I think I still have that post until today, kwa kuwa mwanangu huwa anaenda kwake, na ilikuwa kwa sababu alikuwa anatakiwa yeye ndo amtafutie shule. Au niende nikachukue sausage ofisini kwake. Nikasema no, it's not working that way. I'm a mother, I need my respect. Mwanangu anakuja kwako, lazima mimi na wewe tuwe tuna mawasiliano kama wazazi. So mimi sijawahi kuwa na shida naye kabisa kabisa, yani kokote alipo. Sijawahi, yani sijui nisemaje, sio mwanamke wa kunishtua. Japokuwa anasema oh, lazima akushtue kwa sababu yuko na mtu wako. No. Unajua kuna watu wanaweza kuwa wawili lakini usimuone kabisa yule mwingine kwa sababu hana shida na yeye. Sijajua kama alianza mahusiano nikiwa na Baba Sasha, lakini mimi nimemjua baada ya kuwa na Baba Sasha. So she's not, sio mtu aliyewahi kunisumbua. Na nashukuru Mungu kwenye maisha yangu toka nikianza mahusiano yangu mpaka leo nilivyokuwa mtu mzima, sijawahi kupata mwanaume wa kunisumbua akili. Either nimuache, tumeshindwana, basi, lakini eti sijui kaniacha, sijui ana wanawake wengi, sijawahi kupata hiyo shida. So
Mbona Baba Sasha amekusumbua kidogo akili yako?
Baba Sasha mimi nimemwacha, lakini baada ya kumwacha sikujua kama nitashindwa kuishi bila yeye. Unajua saa nyingine wanasema kila kitu ukiwa nacho ndo unajua sana umuhimu wake, yani ndo unajua kiasi gani unampenda. Unaweza kumuona sasa hivi Imelda mume wako wa kawaida, lakini ukimwacha ndo utakoma. Kwa hiyo sasa mimi nilivyomwacha ndo sasa afu unajua nilimwacha nampenda, lakini ilibidi nijitahidi kwa sababu lazima ni fight kwa ajili ya maisha yangu. Kwa hiyo kweli amenisumbua, lakini sasa inategemea na usumbufu wa aina gani. Sikusumbuliwa nikiwa ndani ya nyumba, ila moyo wangu tu wenyewe na kiranga changu ndio unanisumbua huku nje.
Watu wengi kwenye mitandao ya kijamii wanaamini kwamba kuna tatizo Baba Sasha kwa sababu ya mavazi. Labda umevaa hivi kwamba Baba Sasha atamfundisha mtoto wangu tabia mbaya, labda uliweke wazi hili.
Yaani Baba Sasha aliniambia, Faiza, nakupenda mpaka tatu zako. Yaani Mungu amenipa full package ya mtu nilokuwa nampenda. Kuanzia mavazi, lifestyle, hard work, jinsi unavyomlea mwanangu, jinsi unavyomnipenda, everything. Baba Sasha hajawahi kuwa na shida na mavazi yangu hata siku moja, wala na lifestyle yangu hata siku moja. Sema kuna kitu naamini kwamba nadhani baada ya kuwa na, unajua wanasiasa wa Tanzania bado wana old minds, hata Watanzania wenyewe bado wana minds za kizamani sana. Kwa hiyo nadhani alivyokuwa anazidi kuingia kwenye siasa, ule usanii ukawa kidogo unamtoka. Sasa akawa anaona kwamba yeye na wenzie labda au wake na wenzie labda wako tofauti au nini, yani maybe, lakini pia I am not sure. Lakini hatujawahi kuwa na shida kwa sababu Baba Sasha mipaka na mimba ya miezi, yani ni mtu ambaye hata alikuwa akisafiri anajua swaga zangu. Kwa hiyo anajua hapa Mama Sasha akivaa hichi kitampendeza, au labda perfume hii anapenda au miwani, yani He knows who I am.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.